Students, and welcome anyone who is interested in our websites, and you have got this interesting time. Tumeweza kukutana kwa mkono wa Mungu hapa napoongea nini 2023. So basi siku ya leo nataka nikupongeze tu yoyote ambao umeweza kuangalia video hii, na siku ya leo nataka tu nionyeshe jinsi ya kuweza kusoma kupitia njia ya hii website na kununua vipindi hadi ukakilipia hadi kikawa cha kwako. So first step, nabonyeza sign up. Au usibonyeza sign up, utarudi hapa. Then natafuta kipindi ninachokitaka. Let's say nataka kipindi fulani cha typography hapa. Typography, yes, this one. Then ndani nisome kipindi cha Microsoft Word, kina vipindi 16, kina masaa 4, kimefundishwa kwa English na Kiswahili. It's for the beginner level, so I will select this. Nitakichagua hicho kipindi. Baada ya kukichagua, nitachagua kubonyeza tu picha hii. Unabonyeza tu picha hapo, unachagua hiyo. Nataka tu niende haraka haraka nisipoteze muda. Hapa kuna maelezo ya hichi kipindi kilivyo. Kuna maelezo ya hichi kipindi kilivyo isimu na kuleta makelele. Haya, kuna maelekezo ya hichi kipindi, course overview haijaweka mwalimu. What I will learn, kuwa na ujuzi wa kutumia Microsoft Word kufanya kazi za aina mbalimbali. Requirement ninazotakiwa kuwa nazo, natakiwa niwe na laptop au desktop na Microsoft Word inabidi niwe nimeiweka kwenye kompyuta yangu. Hivi ni vipindi ambavyo viko kwenye hiyo hivi ni vipindi ambavyo vipo humo ndani. Vipindi vina masaa, vingine vina dakika 9, vingine 26. Uwezo ukaviplay mpaka uvilipie. Kasoro vilivyoandikwa preview. Unaweza kaandika hizi zingine hapa ni kazi, jinsi ya kufanya hizo, kuandika CV, kuandika barua nzuri. Na hizi ni sifa za mwalimu aliyefundisha hiyo course. Hapa ni rating ambazo wanafunzi wamevifanya kuhusu hichi kipindi. Sasa huko kote ni mbali. Baada ya kulizika hichi kipindi, kuangalia maelezo, unaweza kubonyeza hapa ili kwenda kuangalia mwalimu anavyofundisha. Itafunguka hicho kipindi hivyo, kimeweka kwenye channel yetu ya Wii Technology.
Ya karibuni watazamaji wa Wii Technology, na leo nitaanza kufundisha Microsoft Word.
Kama inavyosikika hapo. Mwalimu yuko anaongea hapo.
Mimi natumia Word ya mwaka.
Kwa hiyo unaweza kaangalia mwalimu anavyofundisha, anafundishaje.
Je, unataka kuinsert nini? Nikienda kwenye design hapa chini vinabadilika.
Hapo anatoa maelekezo mwalimu hiyo Word 2016.
Unataka kudesign.
Sasa mimi tuseme nimelizika kwa sorry. Sorry, nishasahau kwenye niliishia. Haya. Baada ya kuangalia hicho kipindi tumesha kiplay, tumeangalia, tumelizika leo wanaofundisha, utabonyeza hapa sehemu imeandikwa. Kama kuna vipindi vingine unataka ununue, utabonyeza hapa imeandikwa add to cart. So unaona hapa kipindi kitaongezeka. Sasa hapa nimekuwa na vipindi viwili. Na kuna vipindi vingine ambavyo nilinunua. Maana kipindi cha Inorganic Chemistry 1 na kipindi cha Microsoft Complete Course. So hivi vipindi kama nataka kukitoa utabonyeza hapa sehemu imeandikwa remove, nitatoa hichi sikitaki. Nabakiwa na hichi kitu kimoja. Kwa baada ya hapo, kama kuna coupon zile za discount ambazo kama umeipata, unaiapply hapa. Let's say sijui ngapi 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 utajaza hapa. Huwa nazitoaga kwenye matangazo yetu. Lakini hii course haina discount. So baada ya hapo utabonyeza sehemu imeandikwa checkout. Na hii sababu huku tulikuwa hatuja login wala hatuja sign up, itatudai to sign up. So what we are going to do, tutaenda tutabonyeza sign up sababu hatuna account. Kama wewe ni mgeni, kama unayo uta login, tutaingiza email yako na password yako, utaendelea. Mimi sina account, so ndaenda hapa nasema naitwa Mponjoli Joseph. Unaandika email yangu hapa. Kama sina email naunganisha jina langu la kwanza na la mwisho. Mponjoli Joseph at g. Cha msingi ni hii @gmail.com, hii ndio ya msingi sana. Lakini ukiweka email yote hakikisha unaiandika pembeni ili usisahau, sababu ukisahau kipindi chako hichi email kilipia utakipoteza. Password ni ndaweka ya kwangu mimi hapo nayoijua, lakini lazima ianzie namba kuanzia 4 na kuendelea mbele. Then ndabonyeza sign up. Ndajaza tena hapo Mponjoli Joseph. Email yangu ndaijaza tena hapo. Hapa ni sehemu ya kulogin. Then ndaandika na password yangu 4. Then ndasema login. Itanirudisha hapa, itanipeleka sehemu ya checkout tena. Ndabonyeza checkout size ili niweze kulipia. Ukishafika hapa, hii ndio sehemu ya malipo. Anakuambia make payment. Anakuambia select Payment gateway. Utachagua hii ya mwisho, hii ya mwisho kabisa hii. Baada ya hapo utafika kwenye hii page ya malipo, utakutana na hilo bango hapo. Baada ya kwenye hilo bango hapo, utaenda utaangalia kama kipindi ambacho unanunua. Kama hicho kipindi cha unaweza kulipia kwenye hizi namba zote mbili. Na hichi kipindi cha Microsoft Word ndalipia kwenye namba hii. Kwa hiyo utakachokifanya utaenda kwa wakala au kwenye simu yako hapo utafanya malipo. Utafanya malipo, utalipa kwenye namba hii hapa. Au utatuma pesa kwenye namba hii hapa. Utatuma pesa kwenye namba hii ambayo jina lake inasoma Elbert, na hii ya kwanza yenye 24 24 mwishoni inasoma mahali ya Ndwilo. Au unaweza kutumia lipa namba kwa wale wanaotumia Airtel 1245278, jina inakuja We Technology. So baada ya kufanya malipo, naenda hapa sehemu imeandikwa ambatanisha picha ya risiti hapo. Unakuwa unasoma maelekezo, tumeweka maelekezo ambayo hichi kidobwasha bwana, kumbe kiko hapa. Unakuwa unasoma maelekezo ambayo tumeyatoa hapa. Kwa hiyo utabonyeza hapa sasa choose file, ili ukishalipa yale malipo unapiga picha au una screenshot. Baada ya ku screenshot, kama ni simu ya wakala maana utapiga picha. Kama ni simu yako unaweza ka screenshot au ukapiga picha pia. Kwa hiyo nenda mimi nitachagua sehemu ya malipo, nitachagua hiyo document ya malipo, then nita submit payment document. Baada ya kusubmit document imegoma hiyo document ya aina hiyo hatuikubali. Ngoja nichague receipt nyingine. Nitaenda kwenye downloads hapa nichukue ambayo amelipia mtu. Nitachagua hii hapa ya kwanza. Tayari ishakuja hapo. Then nita submit, naondoka. Nataka tu kipindi kiwe kifupi mtu asikeleke. Nitachagua hivi, sema open, nita submit document mpaka ikuandikia message ya kijani hapa. You are able to submit the payment document. So baada ya hapo status iko kwenye pending. Malipo yamefanyika offline, maana hujalipa ile automatic. Kwa hiyo baada ya hapo utasubiria course. Baada ya kuisubiria hii course, mwalimu ataiapprove kule, message itaenda. Baada ya mwalimu kukiapprove kipindi chako, ukishakilipia kitakuja hii sehemu imeandikwa my course hapa, my course. Kama ni kwenye simu itakuwa pale juu kabisa imeandikwa my course. Unaibonyeza ile sehemu imeandikwa my course, utafunguka vipindi kama hivi. Kama kuna kipindi ile tuseme mimi nimelipia hichi kipindi cha Nectar Solvings au nimekipata for free, ndakibonyeza hapa, imeandikwa sehemu imeandikwa start lesson. Kubonyeza hapo sehemu imeandikwa start lesson, utaanza kusoma kwa muonekano kama huu. Kwa hiyo unaweza bonyeza hapo ukaendelea kukisoma.
Yeah, it's another very interesting time tunakutana tena.
Unaona mwalimu anaendelea kuongea. Hapo kuna vipindi vingi, vipindi 10.
My name is Dr. Mlelwa na nimekutana na wanafunzi ambao wameniomba kwamba nifanye solving za mitihani ya NECTA na mitihani mingine ya mock ambayo tutaweza kuifanya kwa mwaka
Ukimaliza unaweka tiki hapo hivi. Inakuwa inahesabu umemaliza vipindi vingapi. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kulipia na kuanza kusoma kupitia website ya Dr. Mlelwa Lectures. Hapo unaweza kustopisha hivyo. Alafu ukitaka hivi vingine vyote hivi achana navyo, havina kazi.
huu wakiwa wanafanya maandalizi ya mtihani wa
Itakata. Kwa hiyo utaka kurudi nyuma unabonyeza hapa imeandikwa my courses. Alafu kama una vipindi vingi vyake vitajaa hapa. Vitajaa hapa chini pote hapa vingi kama unavyo. Kama ilipia vingi. Unataka kutuma message kwa mwalimu unaweza kubonyeza sehemu imeandikwa message hapa, uka select unataka kumtumia nani message. Hizo walimu tuko wawili tu. Kuna huyu Dr. Mlelwa na Arnold Mwinuka. Kwa hiyo unaweza kunitumia hapo message kwamba shikamoo, alafu kasema send, itaenda, alafu nikujibu na wewe ukija ukirudi utaikuta. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ya kutuingia kwenye website ya Dr. Mlelwa's Lecture ambayo inapatikana kwa anwani ya tunapatikana kwa website hii ya www.drmlelwa.co.tz. Unaenda Google tu unaandika hichi kitu, then procedure za kupata vipindi ndio kama hizo ambazo nimezitaja hapo. Kwa hiyo ukitaka ukirudi hapa, siku nyingine ukitaka kuingia tu unaenda hapo, unaweza kaingia kwenye sehemu ya your profile ukatengeneza picha yako, weka kila kitu kikawa vizuri kabisa, vinaeleweka vizuri kabisa, na link zako za Twitter za wapi, ukaweka profile picha hapo. Kwa hiyo ni wewe utakavyotaka kuiseti hii website. Unataka kuingia tena, unaingiza tu email yako kawaida hapo, Mponjoli Joseph, naingiza na password yangu hapo, nitaweka tiki.
Baada ya hapo nitaenda sehemu imeandikwa my course kama nataka nisome. Kienda sehemu imeandikwa my course, then nimemaliza 10% ya hichi kipindi. Kwa hiyo naendelea tena start lesson. Ukimaliza kipindi kabisa unakitiki hapa. Then nikirudi hapa nyuma asilimia zitaongezeka, ni kwamba nimeenda 20. So thank you for watching and have a nice time.